Kufunguliwa nchini, baadhi ya wazazi huazimia kununua vitabu vilivyotumika, hii ikichangiwa na bei ya juu ya vitabu vipya madukani. Kwa sasa tupige mbizi hadi katika kaunti ya Mombasa ambapo tunaungana na mwanahabari wetu Quinto Wafula akiwahusisha wafanyabiashara muhula huu ambao unaanza sasa hivi. Quinto, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, hebu tujuze kwa kina.
Shukran Sufufu Paul Kirobi na kujia moja kwa moja kutoka kisiwa hiki cha Mombasa. Na kama kawaida shule zinapofunguliwa hutatarajia kwamba wazazi waweze kujitokeza na vilevile wasomi kutafuta vitabu vya kutumia pale shuleni. Na hivi sasa ninawahusisha wauzaji wa vitabu katika eneo hili ambao watakuwa wanatuchorea taswira, watueleze hali iko vipi na ilikuwa vipi siku za kitambo na sasa hivi. Labda ukaribie tu hapa, uanze tu kwa jina, utuambie unaitwa nani. Nitakushikia hiki kipaza sauti.
Kwa majina naitwa Innocent Malema. Sisi tuko hapa hivi na wauzaji vitabu, na unavyoona kulingana vile hali ilivyo, utaona kwamba hakuna wale wazazi wa kununua vitabu. Hali ya ni imeenda chini sana.
Wewe haswa vitabu vipi ambavyo unauza katika eneo hili?
Kwa sasa hivi wanataka vitabu rationalized, na kwa kuvipata bado imekuwa ni changamoto kwetu.
Labda nini kimechangia changamoto? Unasema vitabu vyenyewe havipatikani, nini kinasababisha labda?
Kwa hivi sasa pesa ile the outcome iko chini ya ununuzi. Sasa kama hauna zile za kitambo zimetolewa na hizi za hivi sasa zimekuja, sasa ile hali ya kutafuta ili uweze kunini, hali ya polepole, unajipanga polepole polepole, so tuko polepole, tunajipanga polepole, mambo yawe sawa. Tunatarajia Januari ikifika mambo yatakuwa sawa.
Aha, kwa hiyo matumaini yenu kwamba ni Januari hali itakuwa bora zaidi.
Ya, lakini hivi kwa ununuzi iko chini sana.
Labda ukijaribu kulinganisha na Mei ambapo wanafunzi wale na vile vile mwezi huu, labda ukilinganisha miezi hii miwili hali imekuwa vipi? Wauzaji wamekuwa
Kwa hivi sasa imeenda chini sana, ni third term. Sasa tunatarajia pengine tutauza tu, main outcome itakuwa on January ndio tutanunuliwa.
Aha, asante. Niweze uanze tu kwa jina, unaitwa nani?
Mimi na asante sana kwa vitabu. Tunapitia hali ya ugumu katika kwa vile sahii wazazi wengi wanalisa na ni kweli hakuna. So naona wazazi kwanza, mzazi mtoto akisha na fisco.
Naam, kunradhi mtazamaji kwa picha hizo ambazo tunapeperusha moja kwa moja kutoka kaunti ya Mombasa. Kuna itilafu ya kimitambo. Tukiachana na taarifa hiyo, acha kwa sasa tuelekee maeneo mengine.